Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillahi wa ba'du. Baada ya kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumhimidi Mwenyezi Mungu jalla jalalu, leo katika mada yetu tutazungumza kuwa mwanadamu hafai ama ni makosa kumwomba mwenzake katika mambo ya kiulimwengu hata ya akhera, bali watakikana wewe mwanadamu umuombe mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwanadamu afaa aombe kwake yeye, lakini sio binadamu mwenzako. Kwa ajili mwanadamu mwenzako unapomuomba utaleta vita baina yako na yeye. Pili, utaleta kisirani, utaanza kutukanana. Hiyo yote yaletwa mwanadamu anapomwomba mwenzake, lakini wewe wahitajika kumwomba Mwenyezi Mungu, naye ni mmoja tu, Allah jalla jalalu. Yeye ndo mfalme na ndio karimu. Waweza kumwomba unayotaka na akikukubalia basi utafaulu kwa ajili yale matakwa yako yote yakiwa yana mazuri ama yana faida kwako, basi utayapata. Sasa kuna shairi la Kiarabu la kwambia, la tusalunna banu adama hajatan wasalu alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdibu in taraka sualahu wa banu adama hina yusalu yaghdibu. Akwambia usiulize haja yako kwa mwanadamu yoyote, bali uliza haja yako kwa Mwenyezi Mungu ambaye milango yake iko wazi kila wakati. Wallahu yaghdibu in taraka sualahu, na Mwenyezi Mungu hukasirika unapoacha kumuomba. Wa banu adama hina yusalu yaghdibu, na binadamu anapoombwa hukasirika. Sasa hiyo ndo tofauti. Wewe ukimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atazidi kukupenda, atazidi kukuneemesha. Bali ukimwomba mwanadamu mwenzako mutazidi ugomvi na matukano kila wakati. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kupendana, tuwe ni wenye kusaidiana bila watu kutuomba wala kuombana. Tusaidiane kwa kumwona mtu hali yake, wamjua huyu maskini, msaidie bila hata kukwambia. Na Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri, atufungulie milango ya shari, atusamehe dhambi zetu, atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.